قالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Aya tuliyoisoma au aya tulizozisoma ni aya za Qur'ani katika surati Taha, aya ya 124 na 125. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hizi, waman a'rada an dhikri, yoyote yule atakayeipa nyongo, atakayekataa utajo wangu, dhikri, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi kwa hakika huyo atakuwa na maisha yenye dhiki. Lakini neno dhikri lina maana pana. Katika maana finyo ni yoyote atakayeacha kunikumbuka mimi katika mambo yake. Akifanya jambo lake mimi hanikumbuki. Na kumkumbuka Mungu sio mujarrad tu wa kumkumbuka kwamba ni Mungu Allah, lakini maana yake ni kumkumbuka Mungu katika lile unalolifanya, kwamba Mungu naye yumo, yupo na ana nafasi katika hilo unalolifanya lolote lile. Yani kutokuhisi kwamba uko huru katika kila unachokifanya na hakuna anayekuona, hakuna anayekuobserve. Na si kukuona tu kwamba anaweza kuliingilia akalitengua vile vile. Kwa hivyo katika maana za waman a'rada an dhikri, yoyote yule atakayeepuka, atakayeacha dhikri, kunikumbuka mimi katika jambo lake lolote lile, kwamba wewe una biashara yako, ikiwa Mungu hujamuweka katika jambo lako hilo, basi utakuwa na maisha ya dhiki. Wewe una vita vyako na mtu mwingine, ikiwa Mungu hujamuweka katika hilo, basi utakuwa na maisha ya dhiki. Kwa hivyo lolote unalolifanya, kule kutambua kwamba Mungu yupo, hukumsahau, kufahamu kwamba mkono wa Mungu una nafasi katika hili unalolifanya, litakuondosha katika dhiki. La sivyo, basi katika hilo jambo utapata dhiki. Hii ni katika maana, lakini ni maana finyo. Maana pana ni ule utajo wa Mungu kwa ujumla, mafunzo ya Mungu kwa ujumla, Maelekezo ya Mungu kwa ujumla, au kwa lugha nyingine, mwenye kusahau na kuepukana na Qur'ani, mafunzo yake, basi atakuwa na maisha ya dhiki. Qur'ani ina mafunzo yanayohusu maisha ya mwanadamu. Unafanya jambo lako, humweki Mungu mbele kama wanavyosema Waswahili. Humfanyi Mungu kwamba ni mshirika katika jambo lako. Unaamini kwamba wewe peke yake ndio unayefanya na Mungu hahusiki chochote, basi utakuwa na maisha ya dhiki. Na ukisoma tafsiri ya Sheikh Makarim Shirazi anasema dhanka kwa maana ya ashiddatu wadhiq, ni shida na dhiki. Vile vile Sheikh Sha'rawi amesema maana yake hiyo. Akaongeza Sheikh Makarim Shirazi akasema dhanka maana yake vile vile ni almashaqqatu wadhiqu, ni mashaka. Mashaka kwa lugha ya watu wa Unguja ni tabu pamoja na dhiki. Kwa hivyo kwa aya hii tunaelewa fika kwamba kuacha mafunzo ya Mungu katika mambo yako, mambo ya kiuchumi, mambo ya kisiasa, mambo ya kijamii kwa ujumla, katika mambo ya kitamaduni, katika mambo ya maisha yote, kumwacha Mungu ukamsahau itakuwa ni sababu ya kupata dhiki. Kwa hivyo Mungu lazima ahusishwe katika mambo yako. Sasa ikiwa ni maovu, ukamtambua Mungu, ukamkumbuka, ukakumbuka mafunzo yake, ina maana utaepuka. Hii aya ina maana kama ile aya inayosema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kwamba hakika maisha yangu, inna hayati, maisha yangu, ndivyo inavyopaswa kwa Muislamu, wa mamati, na kifo changu, sala yangu, maisha yangu hadi kufa kwangu, vyote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Maisha yako yawe yanaambatana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema yoyote atakayeacha utajo wake au kumtaja au kumkumbuka katika mambo yake, au akaacha kukumbuka mafunzo ya Qur'ani katika amali zake, atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, kisha siku ya Kiyama tutamfufua ile hali ni kipofu. Atamuhoji Mungu akisema, qala rabbi, atasema ewe Mola wangu mlezi, lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua kipofu? Waqad kuntu basira, ili hali mimi nilikuwa mwenye kuona duniani. Mungu atamjibu kadhalika, vivyo hivyo, atatka ayatuna, aya zetu zilikujilia, fanasitaha, ukazipuuza ukazisahau. Wakadhalika alyauma tunsa, na wewe vile vile leo unasahauliwa. Ndio ile Mungu anasema waka ayin min ayatin, ni aya ngapi yamuruna alaiha, wanazipita tu aya za Mwenyezi Mungu, ishara zenye kuwakumbusha Mungu, Qur'ani namna inavyowafunza wanavipuuza. Sasa Mungu anasema mtu akifanya hivyo atakuwa na maisha ya dhiki. Hilo ni moja, tumekubaliana. Na ukisoma aya hizi katika surati Taha utagundua kabla yake kuna aya hizi za Adam alayhi salam na mkewe Hawa na Ibilisi alayhi laana. Baada ya kuwa tayari Ibilisi amemshawishi baba yetu Adam na mama yetu Hawa, wakaondoshwa katika neema ile ya peponi, Mungu aliwaambia hivi, qala hbita minha jami'an, tokeni nyote katika pepo hii, ondokeni.
Kisha Mungu akawaambia, ba'dhukum li ba'dhin aduwwun, baadhi yenu kwa baadhi mtakuwa ni maadui, maisha yenu yatakuwa ni maisha ya uadui. Kisha Mungu akasema, fa imma ya'tiyannakum minni huda, utakapokujilieni kutoka kwangu uongofu. Uongofu ni yale maamrisho ya Mungu, ni yale mafunzo wanaokuja nao mitume, ni vile vitabu vya Mwenyezi Mungu. Uongofu ukiwajilieni huko duniani, faman tabi'a hudaya, atakayefuata katika nyie uongofu wangu, fala yadhillu wala yashqa, basi hatopotea njia ya maisha wala hatoishi katika dhiki na mashaka. Aya hii inaonyesha kwamba waman a'rada an dhikri, makusudio ni hidaya ya Mungu. Utajo wa Mungu ni yale mafunzo yake, ni kitabu chake. Yoyote atakayeepuka atakuwa na maisha ya dhiki. Na mwanadamu aliambiwa tangu siku ya kwanza alipoletwa duniani kupitia baba yake na mama yake Adam na Hawa, mwanadamu aliambiwa kwamba fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, yoyote atakayefuata mwongozo wangu hatopotea njia ya maisha wala hatoishi katika mashaka na tabu. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Lakini katika sura nyingine, na Suratu Nahli aya 97, Mwenyezi Mungu anasema hivi, man amila salihan, yoyote atakayefanya amali njema yoyote, min dhakarin au untha, akiwa ni mwanaume au mwanamke, lakini kwa sharti awe wa huwa mu'minun, na yeye ni mu'min. Kwa hiyo anaweza kufanya amali njema kama kusaidia yatima, kusaidia maskini, mwanaume au mwanamke, lakini sio mu'min. Mungu anazungumza wa huwa mu'minun, kwa sharti awe ni mu'min. Mungu anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha maisha mazuri. Yani mtu yoyote atakayefanya amali njema, mwanaume au mwanamke, na yeye ni mu'min, Mungu ameahidi kwamba atamuhuisha nini? Maisha mazuri, hayatan tayyiba. Akaendelea, wala najziyannahum ajrahum bi ahsana ma kanu ya'malun. Na Imamu Ali anasema hivi, nini maana ya maisha mazuri? Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha maisha mazuri. Imamu Ali katika tafsiri ya Makarimu Shirazi anasema maana ya maisha mazuri ni hivi. Qala al-Imamu Ali, hiya al-qana'atu, yani ni kule kukinai. Si kama tuko pamoja? Yani maana ya maisha mazuri atakayopewa ni kukinai. Mungu atampa qanaa. Tulipigie mstari neno kukinai. Na kauli nyingine amenukuu Sheikh Makarim Shirazi, anasema arridha biqasamillah, amesema nako ni kuridhika na mgao wa Mungu. Kwa hiyo tuna mambo mawili, qanaa na arridha. Sasa nimetafsiri kwanza aya hizi kabla sijasema kwamba maudhui ni nini kwa makusudi. Tumesimama kwa kipindi kirefu katika darasa zetu, tuliahidi kwamba tutaendelea na darasa za Jumamosi na Jumapili, lakini hatukufanikiwa tangu Ramadhani ilipokwisha mpaka leo hii hatukupata nafasi ya kuweza kuendelea. Insha Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutaendelea. Maudhui zetu zitakuwa ni kuhusu maendeleo ya mwanadamu, lakini maendeleo ya mwanadamu kupitia dirisha la furaha, happiness, as-saada, ambapo Mwenyezi Mungu katika aya tulizozisoma hapa anatuambia kwamba kipimo bali na njia ya kuelekea maisha mazuri.
Maisha yenye furaha, maisha yenye mafanikio ni kufuata amri zake, ni kumkumbuka katika kila jambo. Yaani kila jambo unalolifanya usimweke Mungu pembeni. Hakikisha kila unachokifanya mkumbuke Mungu. Ndio man a'rada an dhikri falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha huyu mwanadamu maisha mazuri ikiwa atafanya amali njema akaniamini mimi. Hivi ndivyo Mungu anavyotuambia. Sasa kwa nini tunazungumza kuhusu maendeleo ya mwanadamu? Na kwa nini tutazungumza katika mfululizo wa mazungumzo yetu kupitia dirisha la as-saada, kwa maana ya happiness, kwa maana ya furaha? Ni kwa sababu mwanadamu ana malengo yaliyojificha ambayo hayatamkwi mara kwa mara, lakini ndiyo malengo ya kila mwanadamu, lakini hayatamkwi. Anayekwenda mbio kwenye shughuli za kiuchumi na kutafuta utajiri, kutafuta mali, ukimuuliza anaweza kukupa sababu nyingi, lakini vyovyote atakavyozunguka katika sababu zake, kituo cha mwisho au tui la mihangaiko yake yote ni kutafuta kitu kinachoitwa saada, furaha. Hilo ndio lengo kubwa la mbio za mwanadamu katika uchumi wake. Huo ndio ukweli. Lakini halitangazwi likasema kwamba bwana, mimi naikimbilia saada, nafanya haya yote kwa sababu natafuta furaha. Halisemwi. Lakini kweli kinachotafuta ni nini? Ni happiness, ni saada. Mimi nataka maisha mazuri. Maisha mazuri kwani yanakupa nini? Hayo maisha mazuri ni yepi? Ni kulala vizuri, ni kula vizuri, ni kuwa na mke mwenye muonekano mzuri, ni kuwa na nafasi nzuri katika jamii. Alafu ukishavipata vyote unapata nini? Hatima yake ni kituo kikubwa ni furaha. Ndicho ambacho mwanadamu anakipigania. Kwa hiyo destination ya mbio za mwanadamu katika safari yake ya duniani hapa ni kutafuta nini? Furaha. Hakuna kingine. Wewe kama una kingine tuambie, kisichokuwa furaha unakitafuta nini? Naam, sijasema raha. Sijasema raha. Raha nyingine huwa ni karaha, inaweza isikupe furaha, sio? Kwa hiyo sijazungumzia raha, sema furaha. Wala sijazungumzia kupata ladha, kwa sababu mutaa ni raha. Neno mutaa katika lugha ni raha. Kuna raha ambazo hazipelekei katika furaha. Mwanadamu anapokwenda mbio anatafuta ukubwa katika jamii, hatimaye nini? Anatafuta furaha tu. Unataka nyumba kubwa, unataka kitanda cha kisasa, unataka kila kitu. Maanake sasa hivi tuna, kama tunavyosema mara nyingi, vyoo vya kuchutama tena hatuvitaki, tunataka cha kukaa. Sasa kile choo vile vile kinakuwa kama room kamili, na mwingine anaweka mpaka library chooni. Anaitafuta furaha tu kwamba ataipata wapi. Kaeka library, anaweka magazeti chooni, akikaa kujisaidia anafungua, anaperuzi. Angeweza kuweka choo cha kulala pia angeweka, lakini anatafuta nini? Mwanadamu anatafuta furaha. Hili ndio kubwa. Kuna njia shortcut ya kuendea furaha? Hakuna. Maendeleo ya mwanadamu yanapimwa katika nini ili mwanadamu huyu aitwe ameendelea? Wakati wa nyuma walikuwa wakipima maendeleo ya mwanadamu kupitia uchumi, na huu ni mtazamo wa kibepari, ni mtazamo ambao tunaishi na wengi katika sisi tumevaa miwani hiyo. Tunaamini fika kwamba nikifanikiwa kiuchumi mimi tayari nimepata hicho kinachoitwa ni saada, furaha.
Wengi wanafikiria hivyo. Kwa hivyo maskini wengi wanaamini kwamba wakiwa matajiri wataishi kwa furaha. Maskini wengi wanaamini kwamba wakiwa matajiri wataishi kwa furaha, kwa sababu hawajafika katika kituo hicho. Hiyo destination hawajaifikia. Lakini swali, je, matajiri wote wana furaha? Watu wasiokuwa na afya huamini kwamba mwenye afya ana furaha sana. Ni kweli mwenye afya, kila mwenye afya ana furaha? Watu wasiokuwa na vyeo huamini kwamba mwenye cheo ana furaha sana. Akifika mahala watu wanamfungulia mlango, kila kitu wanamhudumia, anatoa maagizo tu yanafuatwa. Akipita njiani lazima kuna escort, kuna gari mbele, kuna gari nyuma, analindwa. Wanaomtazama wanasema ana furaha sana, wanatamani kama walivyotamani nafasi ya Karuni, kwamba laita lana mithla ma utiya Qarun, laita kama tungepewa kama alivyopewa Karuni. Kwa hivyo vipimo vya kwanza vilikuwa ni nini? Ni mafanikio katika uchumi. Watu waliyatizama kwamba ndiyo maendeleo ya mwanadamu, na hili lipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo pakawekwa kipimo. Kipimo kikawa ni kuangalia kwamba nchi fulani ili iitwe kuwa imeendelea imeuza kiasi gani cha bidhaa zake kwa mwaka na huduma zake. Kwa hiyo inawekwa katika renki kwamba nchi namba 1 kwa maendeleo duniani ni nchi fulani, kisha namba 2 nchi fulani, namba 60 ni nchi fulani. Kisa nini? Hawa wana kitu kinachoitwa GDP kubwa kuliko wengine. Na GDP tulisema siku moja ni kirefu cha nini? Gross Domestic Product. Kwa maana ya kwamba wanaangalia kwamba kwa kipindi fulani, na aghalabu ni mwaka, wameuza kiasi gani cha bidhaa na wameuza huduma kiasi gani. Tumeelewana? Kwa hivyo kama wameuza sana pesa nyingi, zile pesa zinatizamwa, zinaingizwa katika pesa, huduma zile inatizamwa kwa mwaka wameuza kiasi fulani. Kwa hivyo hawa ndio walioendelea kuliko wengine. Wakaona haitoshi, wakaamua kwamba kile kiasi, tusikilizane hapa vizuri, lazima kigawanywe kwa idadi ya wananchi wa nchi ile. Kama nyie wa Tanzania mko milioni 60, huduma na bidhaa zote mlizouza kwa mwaka, huduma kama vile kutembeza watalii, kuwapeleka kule, hawajanunua bidhaa lakini mmewauzia huduma, sio? Huduma za mitandao yetu ya simu, lakini na mali ghafi na mali au bidhaa za viwandani tulizouza zikishapatikana, kwa mfano ni milioni 1 kwa mwaka mzima, alafu na sisi tuko watu 6, gawanya kwa 6, tunasema kwamba pato la kila Mtanzania ni kiasi fulani. Sio kama tuko sawa sawa? Kwa sababu tunazungumza maendeleo ya mwanadamu, lazima tufafanue kwa kadri ambayo kila mmoja ataelewa. Tuko milioni 60, pato letu kwa mwaka ni kiasi fulani, linagawanywa kwa idadi ya wananchi wa nchi yetu. Tunaona kila mwananchi mmoja mmoja anaweza kupata kiasi gani kwa mwaka. Tunasema pato la mwananchi Mtanzania kila mmoja ni wastani wa kiasi fulani kwa mwaka. Tunasema haya ndiyo maendeleo na ni kipimo cha nini? Cha kiuchumi. Ndio siku moja tuliulizwa tukasema hatujadili kipimo hichi, lakini ukweli ni kwamba hakiko halisi, sio realistic, kwa sababu kinachouzwa kwa mwaka na mfanyabiashara mmoja tu katika wafanyabiashara wakubwa unaowajua, kikija kugawanywa kinaonyesha kwamba na mimi ninahusika, lakini ukweli mimi similiki, sio?
Ule mgawanyo ukifanywa, mimi na Bakhresa tunagawanywa kwamba tumepata kipato fulani kwa mwaka kutokana na idadi yetu ya jumla, sio? Lakini ukweli mimi sijawahi kumiliki. Ili mradi hicho ni kipimo cha uchumi tu. Baada ya muda wakaona kwamba la, kupima maendeleo ya mtu kwa maendeleo ya uchumi tu sio sawa sawa. Bwana mmoja Mehbubi anaitwa Mpakistani akagundua kitu kingine kipya, na ulimwengu sasa hivi umekipokea na unakitumia, kinaitwa HDI, yani Human Development Index. Hichi ni kipimo kinatazama kwamba ni kipimo kipya cha maendeleo ya nchi au mtu binafsi, kwa maana ya kwamba mwanadamu ili apimwe kwamba ameendelea vipi au nchi, lazima pawepo na vitu vitatu. Cha kwanza uchumi wake, cha pili afya yake, cha tatu elimu. Kwa hivyo hivi vitu vitatu ndivyo ambavyo vinatumika sasa hivi kupima maendeleo. Yaani wewe tukikutizama tukakuingiza katika kipimo kwamba umeendelea kiasi gani kuliko mwingine, tutatizama uchumi wako, maendeleo ya kiuchumi, kisha tutatizama elimu yako. Yaani fulani ameendelea, ana uwezo wa kiuchumi, ana afya nzuri, ana elimu. Hivi ndivyo vipimo vya maendeleo. Nchi iliyoendelea, yani iko mbele ki uchumi, iko mbele ki elimu, iko mbele ki afya. Lakini uchumi unapimwa vile vile kupitia hiyo GDP. Kwa hivyo ukisema Kenya wameendelea kuliko Tanzania, utaulizwa vipi? Sio maneno ya kahawani tu kwamba Wakenya ukiingia Kenya bwana unaona vile walivyoendelea, angalia barabara. Hapana. Ni kwamba kwa mwaka wana kipato kiasi gani ukikompea na Tanzania. Kwa hivyo GDP ya Kenya ni kubwa kuliko Tanzania. Ile GDP ni kubwa. Kwa hiyo tunasema wameendelea kuliko wa Tanzania. Lakini elimu ndio inapimwa kwamba ni watu wangapi wanaojua kusoma na kuandika katika nchi fulani. Tanzania katika miaka ya nyuma, wakati wa Mwalimu Nyerere, ilikuwa ni katika nchi zilizokuwa mstari wa mbele kabisa katika wenye kujua kusoma na kuandika, na ilikuwa ni saini ya maendeleo, ni indicator ya maendeleo. Ndio wakaweka elimu ya watu wazima, wazee wetu mpaka vijijini wakafundishwa kusoma na kuandika. Ulikuwa ni mfumo wa kuondosha ujinga, kwa sababu elimu ni kielelezo cha maendeleo ya watu. Kwa hivyo mpaka leo hii duniani wanatizama hilo, lakini linakwenda likibadilika. Dunia sasa hivi kujua kusoma na kuandika, hasa kule kuandika kunapitwa na wakati, sio? Illiteracy, kutokujua kusoma na kuandika, sasa hakupimwi namna hiyo. Sasa hivi kwa sababu ya mambo haya ya maendeleo na mapinduzi ya kisayansi, wale ambao hatujui kutumia vizuri kompyuta tunatizama kama ndio watu wanaopitwa na wakati, watu ambao hawana elimu hata ya msingi. Jambo la msingi kabisa sasa hivi ni kutumia vifaa hivi. Kwa hiyo wazee wa zamani walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Wazee wa sasa hivi wanaambiwa ni nyie hamjui kutumia kompyuta. Hiyo ni illiteracy. Sasa tuelewane vizuri, kwa sababu tunapokwenda huko ni kweli kwamba kama hujui kutumia kifaa hiki utaishi maisha ya dhiki, kwa sababu kila unapokwenda utaambiwa toa kadi yako, fanya vile, bofya hapa, nenda hivi, kwa sababu ya hiyo artificial intelligence. Kwa hiyo kujua kusoma na kuandika kumepitwa na wakati. Sasa hivi kuna watu katika nchi zinazoitwa zimeendelea hawashiki kalamu kabisa, ila ikifikia mahala tu labda atie saini yake kwa kalamu, la sivyo anaweza kutia dole, imekwisha. Ni kama tunavyopita katika ma airport, hatusaini sisi, ni gumba tu unakwenda, sio? Na unatia gumba kwenye nini? Kwenye kompyuta.
Unaandika kwenye kompyuta. Kwa hivyo mtoto wa kisasa akipewa kalamu aandike, ataandika kituko. Zile zama za kusoma khati, kwamba kuna mwalimu wa imla na khati, kwamba kuna madaftari, sijui vijana sasa hivi hawajui, kuna madaftari maalum yanauzwa madukani, linaitwa daftari la mwandiko. Lile daftari la mwandiko lilikuwa na mistari tofauti na daftari la kawaida. Kama ambavyo kuna daftari la hesabu lina visanduku viboksi, kuna daftari la mwandiko, na kuna mwalimu fulani maalum akiingia darasani anafundisha mwandiko, namna gani herufi inaandikwa. Sasa hivi kila mtu ana hati nzuri. Mimi nikiingia katika chombo changu hiki nikiandika na printing kwa hati ninayotaka, kama ni italic nitaweka, kama ni kuboldi nitaboldi, ukubwa, yani kila kitu kiko katika mtandao. Sasa tutazalisha kizazi cha watu ambao akiambiwa shika kalamu andika jina lako, hizo herufi utashangaa hakusoma kuziandika hizo herufi, na haitokuwa ni aibu, kwa sababu hayo mambo ni ya kienyeji hayo ya kushika kalamu andike jina lako. Aibu ni kutokujua chombo hiki. Kwa hivyo hayo maendeleo katika elimu kipimo chake vile vile hakibaki pale pale, kinakwenda kikibadilika na kitaendelea kubadilika katika hali kama hiyo. Afya ya watu ni maendeleo. Kuna watu wanakwenda mbio kutafuta maendeleo, lakini kwa kadri ya kuumiza afya zao, akiamini maendeleo ni zile pesa anazozitafuta. Hana muda wa kupumzika, hajali muda wa kula, hajali mazingira, hajali vitu vya kumzuia asiathirike na yale mazingira. Yeye anakwenda mbio atafute nini? Uchumi, wakati ambapo anaathiri afya. Maanake ni kwamba kesho akishapata pesa atazirudisha kuhudumia afya tena, maanake zitakwenda zitarudi. Kwa hivyo maendeleo kumbe ni package, ni kifurushi. Kwa wenzetu kifurushi hiki kina vitu vitatu. Sio lazima Kiislamu iwe hivyo, na ndivyo ambavyo tutaona inshallah kwamba kwa wenzetu ni kutizama hivyo. Kwa mfano afya, umri wa mwanadamu, maisha yake. Kwa mfano wastani wa maisha wa umri wa Mtanzania ni miaka mingapi? Wanatizama wanaokufa katika umri wa juu sana, wanaokufa katika umri wa chini sana, wanatizama, wanatafuta wastani. Kisha wanasema wastani wa umri wa Mtanzania ni miaka fulani. Kwa hiyo nchi zilizoendelea wastani wa umri, watoto wanaokufa chini ya miaka 5 ni wachache sana katika nchi hizo, wengi wana survive. Kisha watu wengi wanafikisha miaka 70, 80 kwenda mbele. Kwa hivyo wakitafuta wastani wanagundua kwamba katika nchi zile ambazo huduma ya afya ni nzuri, watu wanaishi umri mrefu zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo kile ni kipimo cha maendeleo, kwamba madhal wastani wa umri wa Marekani kwa mfano, wa mtu kutoka Sweden kwa mfano, ni mkubwa zaidi kuliko wastani wa umri wa Mtanzania. Wale wanatizama kwamba wameendelea zaidi. Tumeelewana mpaka hapo jamani? Sasa leo kwa hakika ni kama utangulizi, na darasa yetu itakuwa ni dakika 30 inshallah. Lakini nataka kusema tu kwamba katika utangulizi wetu huu tumependa kutaja hayo ili tuje kutizama kasoro zilizokuwa katika vipimo hivyo, tutizame Uislamu unasemaje, na tutizame reference mbalimbali inshallah katika hayo. Kwa hivyo leo tulichukulie kama utangulizi wa darasa yetu, na kesho Mungu akijalia tutaendelea hapa tulipokomea, na inshallah panapo majaliwa kila Jumamosi na Jumapili tutaendelea na mtiririko huu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.